Ninaitwa mkaguzi msaidizi Shani Juma Kiduka kutokea Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Ilala. Tumepata taarifa saa 5:50 pale Ilala, saa 5:50. Barabarani hakuna changamoto kwa sababu madereva wengi wamekuwa tayari wameshaelewa nini maana ya emergency. Shida kubwa iliyokuwepo eneo la tukio hapa Buguruni kwa Mnyamani, tumefika mapema lakini tumeshindwa kuudhibiti moto kwa sababu ya nyumba kubanana. Kwa hiyo gari letu la zimamoto ni kubwa sana, linakuwa ni shida. Tumefika. Na pia changamoto kubwa kwa wananchi wengi, linapotokea tukio wanajaribu kulitengeneza lile tukio wenyewe, wakati kumbe ni tukio ni kubwa. Kwa mfano tukio hili tumepata taarifa na dereva wa bodaboda anapita barabarani anasema kuna tukio. Pale lilipotokea tukio tungepata taarifa, ina maana tungefika zaidi na tungeweza kudhibiti moto mapema, tusingeweza kuteketea majengo yote mawili kwa wakati mmoja.
Pengine afande utuambie ni athari iliyotokea katika eneo hili, ni majengo mangapi ambayo yameungua na ni kwa kiasi gani imeweza kudhibiti huu moto?
Moto tumeweza kudhibiti kwa asilimia kama 95, tumeudhibiti. Kiasi kilichoweza kuteketea siwezi kujua mmiliki ameweka kiasi gani. Tulichoweza kudhibiti kwamba moto usiingie kwa majirani na pia usitokee madhara kwa binadamu. Kwa hiyo hilo tumeliweza na tunaloweza kushukuru. Mpaka sasa hivi bado sijaonana na mmiliki kujua kwamba nini na nini kilichoweza kuteketea.
Tunaona moto umeungua upande wa kushoto na upande wa kulia.
Ndio.
Pengine ungeweza kutuambia kwa ufupi tu ni majengo mangapi ambayo yameungua moto katika eneo hili?
Kwa haraka haraka mpaka sasa hivi ninaona ni majengo mawili. Majengo mawili tofauti. Kuna baa na guest. Ila kile kilichokuwepo kilichoteketea ndani mpaka nimpate mmiliki ndio niweze kujua. Kazi yangu kubwa kudhibiti moto usisambae na huu uliokuwepo tukautokomeza kabisa. Kwa hilo tumefanikiwa.
Pengine kuna athari yoyote ya kibinadamu?
Hakuna madhara kwa binadamu, na hilo ndo tegemeo letu kubwa tulio target. Kufika hapa watu wote wameshuka chini, wameshuka, tukaanza kudhibiti moto. Tumefanikiwa kwa asilimia kubwa. Chanzo cha moto kwa taarifa za awali nilizozisikia ni kwamba ni hitilafu ya umeme. Na sisi wenyewe tumejipanga, tuko vizuri, kuna wapiganaji, kuna watu wa uchunguzi. Kwa hiyo wakati sisi tunaendelea, wanakuja wale watu wa investigation, wao ndo watatupa majibu kamili kwamba chanzo cha moto ni kweli ni hitilafu ya umeme ama kuna kitu kingine kilichosababishwa huko jikoni.
Kwa jina naitwa Rashidi Hamisi Hakungwa, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Maruzuku kata ya Mnyamani. Hili janga la moto limeanza takribani saa 3 na dakika. Chanzo cha ajali hii imeanza kwenye baa ya Mirambo na chanzo cha huu moto ni shoti ya umeme. Lakini baada ya chanzo hiki kuanza katika hii baa ya Mirambo ndio imepelekea kwenda kwenye baa ya Flyover, guest ya Seba. Lakini pia kwa jitihada za wananchi ni washukuru sana kwa sababu walijitoa kwanza kuanza kupigana kuuzima umoto kwa ndoo za maji ya ndoo, and then fire kwa jitihada zao wamefika kwa wakati, nao wakaonesha jitihada zao, pia na watu wa habari kufika katika eneo hili kushirikiana katika kutatua hili janga la moto, na mpaka sasa nishukuru kwamba tatizo la moto limetulia.
Dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni, Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 001 00 na 0756 580 000.